Kuna gesi hii hapa wanaita, tumeitaja nafikiri na idea mheshimiwa, hongera.
Ndio.
Hii ni R22.
22.
Hii gesi hii tunaitumia sasa, mimi mpaka nakuwa na miaka nayo kama 30.
Ndio.
Hii R22.
22.
Lakini hii ilikuwa ina pacha wake ambaye ilikuwa inaitwa R12, yani hii R22.
Ndio. Ndio.
Ile nyingine ni R12.
Ndio.
Lakini R12 ilikuwa na msukumo mkubwa sana chini ya miaka ya 2000.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo walitokea watu wa kamati za kidunia, mimi nilikuwa nafuatilia, wakakaa huko sijui United Nations sijui wapi, wanajua wao huko nje ya dunia nani nchi za watu, na alitoka mjumbe mmoja hapo ambaye alituwakilisha sijui nafikiri Afrika Mashariki. Huyu bwana alifarikia Dar es Salaam. Wakaenda wakakaa vikao, wakasema mwaka 2000 hii gesi iwe mwisho, 22 iwe mwisho, wataleta gesi mbadala. Sasa baadaye wakaleta gesi mbadala ya hiyo R12 ambayo hapa hatuna. Ni siku nyingi sana, nafikiri hapa wengi walikuwa hawajazaliwa. Wakatuletea gesi inaitwa R600 leta. Wakaleta R600, wakaleta na gesi nyingine R134. Hii rafiki wa mazingira.
Ndio.
Na hii rafiki wa mazingira kuliko hii.
Ndio.
Lakini kwenye 22 hii ni rafiki wa mazingira zaidi kuliko hii.
Ipi ni rafiki ya mazingira zaidi kuliko ipi? Ndio. Ndio, sawa sawa.
Lakini hii athari zake ni moja, kwamba hii ni inflammable. Hii inaweza ikalipuka ndani ya nyumba.
Ndio.
Kwa hiyo hata unaona hii alama hii. Kwa hiyo hii ina maana ukiweka jikoni inaweza ikatokea shida yoyote. Hii kwenye mazingira nzuri, hii kwenye mazingira kidogo, lakini ina usalama. Ukiweka jikoni haiwezi kulipuka. Ndio maana unakuta kazi zetu sisi zina athari kubwa. Ndio maana unakuta tumeungua mikono nini, hii hatari. Sasa kwenye air condition 22 hii 22 wakajitahidi tena wenzetu wakatuletea gesi ambayo ina nafuu kidogo na rafiki wa mazingira. Ile gesi wao wakaleta gesi hii ambayo ni wanaita 410, 410.
410. Ndio.
Hii ndio gesi ya sasa ambayo wao wanapenda itumike kwenye free, kwenye air condition.
Ndio. Ndio.
Lakini sasa hii gesi inakuja na air condition zingine mpya ambazo bei yake iko juu sana tu.
Ndio. Ndio.
Na ukisema ufute, labda ufute hii 22 ghafla, ina maana tuna air condition na mamilioni ya air condition ambayo itabidi zisiwepo tena uwanjani.
Ndio.
Kwa hiyo hii tulikuwa tunaomba kama mtaweza, sio itakuwaje, hawa watu muongee nao ambao wanaita gesi zinazotumia air condition zinazotumia gesi hii wapunguze bei. Hii labda itakuwa imesaidia. Itajaza kwenye kitu gani? Kwenye condition gani? Kuna air condition zinaitwa inverter
Mm.
ambazo hizo hata umeme wake unakuwa ni mdogo.
Kwani mdogo. Okay, sawa.
Kwa hiyo ndio hiyo. Sasa wakati tunapambana kuhusu mazingira kipindi hicho sasa, ambao watu wengi walikuwa hawajazaliwa au walikuwa wako shule, mimi nilikuwa nishakuwa mkubwa. Kuna marehemu alikuwa makamu wa rais, alikuwa Dr. Omari Ali Juma.
Naomba. Ndio.
Yule alinitembelea mimi bahati nzuri, akiwa na mzee naye alikuwa marehemu mzee Reginald Mengi.
Ndio. Ndio.
Tukaelezea kama ninavyokueleza wewe mheshimiwa waziri, akaenda yeye kwa nafasi yake aliyokuwa nayo, ilimgusa sana kuhusu mazingira, akatumia mashine hii.
Ndio. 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 Hii hapa nimeiona.
Na nafikiri utaona, akatumia mashine ambayo ni recycling.
Ndio, yes.
Thamani ya kipindi kile wakati wa ujana wetu sisi, kuna gari zilikuwa zinaitwa baluni, zilikuwa zinauzwa milioni 2,500,000, milioni 1,800,000. Lakini hiyo mashine aliyotetea Daktari Omar Ali Juma ilikuwa thamani yake kipindi kile milioni 3,500,000. Zilikuwa zimetoka Ujerumani. Sasa angalia thamani, yani hiyo mashine, ili ununue hiyo mashine, aidha ufanye mambo mawili. Uache gari, ununue hiyo mashine, au ununue hiyo mashine uache gari. Na kipindi kile gari ilikuwa ukiendesha ina maana wewe sio mtu wa kawaida. Kwa hiyo nikafanikiwa kupata hiyo mashine, ikaenda kwa njia za kiserikali, nikachukua vijana wakaenda pelekwa Moshi VETA Moshi. Huko nako labda nitazungumzia, wakaenda wakachukua kozi ya hizo mashine na nyaraka zake na kila kitu. Hiyo sasa ilikuwa yenyewe inafanya recycling. Inachukua gesi yote kwa sababu kubadilisha haiwezekani, inakusanya gesi yote kwenye gari au kwenye air condition au kwenye friji, unahifadhi kwenye cylinder, unajaza gesi nyingine.
Hii ukitaka, kama utataka kuitumia unaweza ukaitumia kiasi kidogo ulikuwa unakusanya. Lakini pia unaweza ikarefresh ikarekebisha ukajaza kwenye gari zingine au kwenye air condition nyingine au friji zingine.
Kwa hiyo mashine hiyo imetusaidia kwamba kutotorosha gesi ambayo chakavu kwenda katika mazingira, ingia katika mfumo mwingine.
Lakini sawa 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 sawa.
Okay? Sawa.
Na hiyo hiyo gesi pia unaweza ukaja na gari yako au na mimi nikaichukua nikaihifadhi, nikarekebisha, ikakaa sawa, nikajiridhisha, nikaiseti hapo, ikarudi kwenye system bila kumwaga gesi kwenye mazingira.
Kwa hiyo na mimi nishukuru kwa sababu hapa ni swala, leo ni siku ya kutoa elimu.
Sawa sawa.
Tunachohimiza kwa watengenezaji wote wa mashine hizi za kutengeneza mifumo ya gesi kwamba wahakikishe wanakuwa na hizi mashine. Lengo ni kwamba wanapofanya matengenezo ya aina yoyote, kutoruhusu gesi kwenda wapi? Kwenda angani, itaenda kuharibu tabaka la ozone. Kwa hiyo mashine hii ndio tuna recommend ama tunapendekeza sana watu wote wenye shughuli za mashine za wanahusu, licha ya kutumia gesi kuanzia R200 na kuendelea, lakini wawe na mashine ambazo haziruhusu gesi hatarishi kuingia katika anga ya ozone, kwa sababu itaenda kufanya nini? Uharibifu. Kwa hiyo binafsi naomba nikushukuru kwanza.
Sawa sawa.
Nikushukuru kwa sababu hii ni elimu kubwa. Lakini waombe na watu wengine ambao wanahusika na sekta hii ya gesi.
Sawa.
Jambo la kwanza, kama ulivyosema ile R12 ambayo ilipigwa marufuku kipindi hicho kwamba tusiitumie tena, na bahati nzuri sasa hivi imepotea, haipo kabisa. Tusiitumie tena, watu tusithubutu kuitumia kwa sababu madhara yake ni makubwa katika nani. Lakini vile vile swala la kutumia gesi ambayo inaanzia R400 na ngapi na 10, ambayo inapa 410 A na kuendelea, hizi ndio gesi ambazo zimekubalika kimazingira.
Yes. Sawa sawa.
Kikubwa zaidi ni waombe watu wote wenye station za kujaza gesi na kubadilisha mifumo hii wahakikishe kwamba gesi inayotumika ni rafiki zaidi. Binafsi mimi nimefarijika na ninyi kwanza kabisa, naomba niseme, maanake nimekuta watu tayari wanauelewa jambo hilo, ni jambo kubwa zaidi la kimazingira.
Sawa sawa.
Kikubwa zaidi sasa wananchi wa kawaida, kwa sababu wananchi wetu wa kawaida mara nyingi sana anasema nataka nende nikanunue TV nani friji la mtumba ndio imara zaidi. Hakuna cha imara zaidi, unasababisha uharibifu wa nini? Wa mazingira. Watu utakuta sema nataka nini, watu wanasema tena nani hii friji ya Kipemba, wengine waishabatiza mpaka jina. Ni bora kabisa wanunue friji ambazo ziko rafiki kwa mazingira. Mafriji mengine haya yote used mengine yameshashindikana huko duniani, ndio wanatafuta dumping place kuja kutumika huko. Tukiruhusu katika nchi yetu mafriji yale ambayo yana changamoto ya kimazingira, tunahatarisha maisha yetu sisi wenyewe. Kwa hiyo kikubwa zaidi niwapongeze ninyi mafundi ambao sasa kumbe mna elimu ya kutosha jinsi gani gesi gani inahitajika, lakini niwaombe tena Watanzania, hata tukinunua mafriji tununue mafriji ambayo yale gesi yake yanaendana sambamba na matakwa ya nini ya kimazingira. Jambo la pili, lakini huu ni mlango mwingine kwa vijana wasomi katika vyuo vyetu mbalimbali. Naona sasa hivi kuna angalia, ukiangalia kule VETA, lakini ukiangalia mfano vyuo vyetu vya ufundi, ukienda DIT, ukienda MUST pale. Sasa ni fursa nzuri kwa dirisha hili kwamba wasomi wetu sasa hivi, licha ukiangalia gharama ya kuimport nani mashine ni gharama kubwa. Sasa wajiwekeze vile vile, niwaombe sana katika sekta ya tasnia ya taaluma, watu jinsi gani wafanye uwekezaji mkubwa ya kutafuta maarifa ya kufata hii gesi ya kunyonya gesi mbalimbali kwa kutumia gharama nafuu, tupate mashine zinazozalishwa nchini kwa gharama nafuu. Lakini mimi niwaombe vijana kwanza wajihusishe katika swala zima la ufundi. Vijana kama hao huwezi kumwambia kwamba asifanye kazi kwa sababu nini? Hana mashine hiyo, jambo nini halitowezekana, na nchi hii haitakuwepo kitu kama hicho. Isipokuwa kama tutumie mashine, tutumie gesi ambayo ilikuwa rafiki, iliyokuwa imeruhusiwa katika utaratibu wa nini wa kimataifa. Lakini hata hivyo, ndio maana huu ni mlango wa wazi, watu wawekezaji mbalimbali, hilo eneo la kwanza, lakini vijana mbalimbali, wasomi mbalimbali waje na mbinu mbunifu mbalimbali za kusaidia vijana wa Kitanzania ambao zinaweza kutengenezwa mashine ambayo ikauzwa kwa bei nafuu, kurahisisha ajenda ya mazingira iende vizuri. Kwa binafsi napongeza ushauri wako, ni mzuri na tuendelee kufanyia kazi. Katika tembea yangu sikujua kama kumbe Dodoma inakuwa sana. Sikujua kama kuna duka kubwa kama hili hapa. Na ninatamani sana kama ningekuwa na hela ningesema, au fedha ningesema mniongozane wote, kila mtu abebe friji moja aende nayo nyumbani kwake. Kwa kweli binafsi nimefarijika hasa kwa muuzaji dada yetu. Grace umesema? Grace, yes. Grace, hongera sana. Naona mafriji yako ni ya kisasa zaidi. Sasa wakati tunatoa tamko la kuadhimisha siku ya Ya kupambana na hewa hatarishi ya tabaka la ozone. Kitu tulichokipendekeza, tumesema kwamba watu watumie friji za kisasa, wasitumie zile friji za kizamani ambapo kulikuwa na gesi yenye madhara makubwa katika nini, tabaka la ozone. Na tulizungumza kwamba watumie viyoyozi na watumie na mafriji ambayo au vipoozi ambayo yanatumia CFC free gases. Na ninyi hapa naona ninyi mna qualify. Na hili kwa muktadha wa siku hii ya leo, na hichi nilichokiona hapa. Lulu uko wapi? Lulu, hawa watu nakuja, nataka uniandalie cheti maalum cha waziri wa mazingira, duka au kampuni iliyokidhi viwango vya kunani. Nataka niweke signature yangu katika ofisi ya makamu wa rais muungano na mazingira. Duka la Kilimanjaro ni special ambalo limekidhi matakwa ya nini ya kimazingira. Lakini niwaombe sana wawekezaji wengine wanaofanya biashara, fungueni maduka ambayo mwisho wa siku tunailinda nchi yetu. Uzeni bidhaa ambayo tunalinda nchi yetu. Bidhaa ambazo zimeonekana huko duniani hazifai tena, sio swala rafiki kuleta katika nchi yetu. Naomba niwaambie, madhara ya kuharibika kwa ozoni ni makubwa mno. Leo hii unaweza kukuta mtu anazaliwa ngozi na mashaka, kumbe ni kwa sababu tabaka la ozoni limeharibika. Leo hii unaweza kukuta mtu amezaliwa baadaye si akazaa viumbe vya ajabu, ni kwa sababu ya nini? Gene mutation. Kumbe ni madhara ya nani kuharibika. Inawezekana watu wengine hata mambo mengine yasiende vizuri kwa sababu ya nini? Kuharibika kwa tabaka la ozone. Nadhani mmenielewa vijana wenzangu, eh? Kwa hiyo ni jambo la msingi sana kuhakikisha tunalinda afya za nini? Za binadamu. Kwa hiyo ninyi naomba niwaambie, ninawapongeza sana na ninawapa cheti maalum cha heshima ninyi kwa kutunza nini? Mazingira. Binafsi nimefarijika sana. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, I'm so proud of you na hiyo wilaya yako vizuri zaidi. Nifurahi sana. Mwisho kabisa tuendelee kumuunga mkono mama yetu Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa anayofanya. Ninyi wafanya biashara, lipeni kodi. Nchi haiwezi kwenda bila nini? Bila kodi. Tumsaidie Mheshimiwa Rais. Nchi hii ina matamanio kwenda mbele zaidi. Tunatamani kuona watu wanapofungua biashara kama tunajua kwamba vijana wanapata ajira, maisha yanakwenda, uchumi unafanya unajengeka. Kumpenda mama yetu hatuwezi kumpenda kwa ajili isipokuwa ni tufanye kwa vitendo na tumsaidie sana, tulipe kodi, nchi chini isonge mbele. Binafsi nawashukuru sana ndugu zangu watu wa Kilimanjaro, mmenifurahisha sana sana. Lakini sio Kilimanjaro mkoa, duka la Kilimanjaro. Duka la Kilimanjaro nini? Square. Kilimanjaro Square. Nimefarijika sana. Na Mungu awabariki sana jamani. Nawashukuru sana.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji wa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design pamoja na video production maalum kwa vijana wanaomaliza kidato cha 4 na cha 6 mwaka huu. Karibu ujifunze kwa njia ya vitendo kwa kutumia vifaa vya kisasa. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754864361 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.